أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu na kutuneemesha sisi na kutuafikisha tukakutana tena katika ukumbi wetu kama ilivyo kawaida. Huwa tunakutana kila siku ya Alhamisi muda kama huu tunapokuwa tupo kazini. Alhamdulillah, baada ya wiki iliyopita kuimaliza Suratu Alqiyama, leo tumeonelea tuendelee sura inayofuata au sura iliyo nyuma yake, yani Suratul Insan ama Suratu Dahri ama Suratu Hal Ata ala al-Insani, sura ya 76 kwa utaratibu wa mashaf, juzuu ya 29 kutokea Alif Lam Mim, ama juzuu ya pili kwa kutokea juzuu ya Amma kama ilivyokuwa mashuhuri tulivyokuwa tumezoea. Suratul Insanu ni min suwaril makia, ni katika sura zilizoteremka kabla Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahama Maka kuhamia Madina, na ni sura ambayo inayoelezea kuumbwa kwa mwanadamu, asili yake, na pia inaelezea habari za Kiyama na hali itakavyokuwa siku ile na makundi mbalimbali ya watu watakavyokuwa siku ile. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kana ilikuwa utaratibu wake kama ilivyopokewa katika Sahih al-Bukhari, babu alqiraat fil fajri, mlango unaoelezea visomo vinavyosomwa katika swala ya alfajiri. Basi an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala kana an-nabiyu sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni utaratibu wa Mtume sallallahu alayhi wasallam fil fajri yaumil jumaa, katika swala ya alfajiri ya siku ya Aljumaa alikuwa anasoma katika raka ya kwanza Suratu Sajida, Alif Lam Mim, sura ya 32 kwa utaratibu wa mashaf, na raka ya pili alikuwa anasoma Suratu Hal Ata ala al-Insani. Haimaanishi kwamba katika zikisoma sura nyingine swala inakuwa haiswihi, lakini lau watu au maimamu wangeweza kujimeneji kwa siku ya Ijumaa, raka ya kwanza wakasoma Alif Lam Mim Suratu Sajida, Alif Lam Mim Tanzil, na raka ya pili Suratul Insani, yani Hal Ata, hata kama ikibidi sio kumaliza, lakini wakaweza kuzisoma. Na utaona sura zote mbili, Suratul Insan na aya ngapi? 30 au 31?
31.
31. Na Suratu Alif Lam Mim Tanzil na aya 30. Kwa hiyo zinalingana tu idadi kwa mujibu wa idadi ya aya. Kwa hiyo na wanachuoni wanaeleza, ukiziangalia hizi sura, kwa nini Mtume SAW sallam alikuwa anapendelea kuzisoma katika swala alfajiri ya siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo kiyama kitasimama. Siku ya Ijumaa ndiyo siku ambayo aliyoumbwa baba yetu Adam alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo sura hizi zote mbili zinaelezea asili, chanzo cha kuumbwa kwa mwanadamu, namna alivyoumbwa, zote mbili, Hal ata ala linsani pamoja na Alif Lam Mim Tanzil inaelezea alivyoumbwa mwanadamu kutokea kule alivyoumbwa baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam. Lakini pia sura hizo hizo zinaelezea pia habari za kiyama, zote mbili zinaelezea habari za kiyama na makundi ya watu, yani yale makundi mawili, watu wema na watu wabaya, na hali zake zitakavyokuwa siku ya kiyama, mtikisiko wake na hivi, zote mbili zinaelezea. Kwa hiyo utaona kama vile anakumbushwa mwanadamu asili yake, yeye ni nani. Anaposwali swala alfajiri siku ya Ijumaa, basi anakumbushwa asili yake ni nani kila wiki. Lakini pia anakumbushwa kwamba kuna kiyama huko kinafanya nini, kinakuja. Kwa hiyo chukua hatua ndani ya wiki iliyomalizika na wiki inayokuja hii hatujui, wiki inayopita ndio imekwisha, wiki inayokuja hatujui kama utaimaliza. Kwa hiyo chukua hatua, kiama huko mbele kipo katika sura ya namna hii, unachukua hatua gani? Ala kuli hali, wanachuoni wamejaribu kuelezea katika sura ya namna hiyo. Lakini makasidi suwari kama ilivyo katika sura mbali mbali za Makia, tadhkiru linsani biniamillahi, ni kumkumbusha mwanadamu katika sura hii haswa. Makusudio ya sura tadhkiru linsani ni kumkumbusha mwanadamu biniamillahi, neema za Allah subhanahu wa ta'ala, haithu khalaqahu, namna alivyomuumba, kwamba Allah amemuumba. Kule kutuumba tu Allah subhanahu wa ta'ala akatuumba wanadamu, akatuumba katika hali ya ukamilifu namna hii, hatuna mapungufu yoyote, basi ni jambo la kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo amemuumba mwanadamu min nutfatin amshaji, kwa tone la maji, wajaalnahu samian basira, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampa nyenzo za kumwezesha yeye kuendesha, kuweza kuishi na kuendesha maisha kwa namna ilivyokuwa sawa sawa. Akampa uwezo, namna ya uwezo wa kusikia usikivu, lakini pia uoni, uwezo wa kuona, nguvu ya kuweza kuona, hata kama haoni kwa macho hivi, lakini ile nguvu misi za kuona zile Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia nazo. Kwa hiyo faja'alnahu samian basira, lakini pia wahadahu sabil, akamuongoza Allah subhanahu wa ta'ala katika njia, akamuonesha njia hii ni njia ambayo ukipita utafanikiwa, na kinyume chake ukienda kinyume cha maelekezo haya basi utaharibikiwa. Kwa hiyo mwanadamu anakumbushwa katika sura hii vile vile. Lakini pia haithu a'adda lahu ma a'adda minan ni'ami ad-daimi al-azim, namna ambavyo Allah alivyomwandalia neema mbalimbali za kudumu zilizokuwa kubwa kabisa, kwa kuzingatia ile, kwa kufuata ule muongozo, mata ataahu wattaqahu, kwa namna atakavyokuwa yeye amemtii Allah subhanahu wa ta'ala na akamuogopa kwa kutekeleza maelekezo yake na kupita katika njia aliyomwelekeza mwanadamu apite, akapita katika njia hiyo, basi atakuta na neema mbalimbali. Kama anna pia kama ilivyokuwa katika makusudio ya sura hii pia indharu lilkafirina, kuwaonya makafiri, wakaidi, watu wote wanaokwenda kinyume na miongozo ya Allah subhanahu wa ta'ala, bisu'il aqiba, kwa mwisho mbaya, kwa mwisho mbaya, idha mastamaru ala kufurihim, wakidumu katika ukafiri wao na uovu wao. Kwa hiyo imekuja katika sura ya namna hiyo. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala anasema hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri laqad ata, kwa hakika laqad ata ala al-insani, imepita kwa mwanadamu hinun min ad-dahri, muda mwingi kabisa, waktu ghairu muhaddadatin min az-zamani at-tawili, kwa muda mrefu kabisa ambao almumtaddu fi hadhihi al-ayat, uliopita katika maisha ya hii dunia, hali ya kuwa muda huo umepita, lam yakun shay'an madhkura, mwanadamu hakuwa ni kiumbe mwenye kutajwa, hakuwa ni kitu chenye kutajwa, hakuwepo min baini alkhalaiqi, katika viumbe ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala ameviumba. Allah subhanahu wa ta'ala aliumba viumbe kadhaa kabla ya kumuumba nani? Kule Allah subhanahu wa ta'ala, idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Yani kuna viumbe kadhaa ambao wapo tayari Allah subhanahu wa ta'ala ameshaviumba, lakini mwanadamu ilichukua muda. Kwa hiyo anakumbushwa kwamba mimi na wewe tunakumbushwa kwamba tutambue kwamba sisi ni viumbe tuliokuja kuumbwa mwishoni kabisa katika uumbaji wake Allah subhanahu wa ta'ala. Lam yakun hadha al-insanu fi dhalika al-in min ad-dahri shay'an madhkuran, hakuwa ni kiumbe chenye kutajwa. Wa innama kana shay'un ghayr mawjudin, alikuwa ni kiumbe ambaye hayupo isipokuwa yupo fi ilmi llahi, katika elimu yake Allah subhanahu wa ta'ala, lakini katika uhalisia, kwa maana kuwa yupo kiumbe anaishi anaitwa mwanadamu, hakuwepo kwa muda mrefu kabisa. Thumma aujadahu, kisha Allah subhanahu wa ta'ala akampatisha akamweka. Na wanasema wanachuoni wengine kwa nafasiri Allah subhanahu wa ta'ala anaelezea hapa, Allah subhanahu wa ta'ala ameshakusanya udongo wa mwanadamu, kisha kukusanya udongo, kisha toa maelekezo kwa udongo ule kukusanya, kikawa kitu tu amekiweka pale.
Kwa hiyo malaika na viumbe wengine wanapita wanakiona tu kitu, lakini hawajali ni kitu gani. Lam yakun shay'an madhkura. Kwa hiyo baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala sema inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtali. Anatufahamisha kwamba tumemuumba mwanadamu baada ya kumuumba baba yetu Adamu alayhi salatu wassalam kwa udongo, anakuja kutuonesha maisha, hatua iliyofuata baada ya kuumbwa Adam Allah subhanahu wa ta'ala, basi ndio akaumba kwa namna nyingine viumbe wengine tuliofuatia, na ndio maana tunaitwa wana Adamu. Kwa hiyo inna khalaqna al-insana, hakika ya sisi tumemuumba mwanadamu min nutfatin, kwa tone la maji, amshajin, lililochanganywa, baina mai almar'at, baina ya maji ya kina mama na maji ya wanaume. Falyanzur linsanu mimma khuliqa, khuliqa min mai dafiq yakhruju min baini sulbi wattaraib. Hivi ndivyo namna ambavyo Allah subhanahu wa ta'ala alivyomuumba mwanadamu kwa mchanganyiko tu wa maji ya mama na maji ya baba akachanganyika, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo akatufanya mimi na wewe tuweze kutokea. Nabtalihi, ili tupate kumjaribu, kama ilivyokuja katika sura nyingine, alladhi khalaqa almauta walhayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Maisha yetu ni maisha ya kujaribiwa. Kwa namna gani tutaweza kufanikiwa katika mitihani ambayo au katika majaribio ambayo Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa ametupitisha. Kwa hiyo aujadha al-insana min al-adam, amempatisha, amemfanya mwanadamu awe mwenye kupatikana hapa duniani kutoka katika hali ya kuwa alikuwa hayupo, aliyemfanya, aliyemuumba kutokana na mchanganyiko wa maji ya mama na maji ya baba. Nabtalihi, ili tupate kumjaribu mwanadamu huyu, tupate kujaribiwa. Mwanadamu wenyewe ndio mimi na wewe wakhtibarahu bitakalif, kwa kutoa amri zake Allah subhanahu wa ta'ala na miongozo yake Allah subhanahu wa ta'ala katika maisha yetu ya kila siku, bali pia na kutujaribu katika mambo namna tunavyoishi kwa neema mbalimbali alizotuneemesha. Anatujaribu kwa namna nyingi. Kwanza ametupa amri, namna gani tutatekeleza amri hizo ni mtihani vile vile. Utatekeleza amri uliopewa au hutotekeleza? Baba yetu Ibrahim alayhi salatu wassalam alipewa, wa idh ibtala Ibrahim rabbuhu bikalimatin faatammahunna. Ibrahim alipewa mtihani akautimiza. Kwa hiyo wanadamu, Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia mitihani. Miongoni mwa mitihani hiyo, kwanza atakalif, amri ametuletea. Amri hizi tutatekeleza, ni mtihani. Kupewa amri ni mtihani vile vile. Kwa hiyo amri umepewa ya kutekeleza, amri umepewa uache, umekatazwa jambo, makatazo. Kwa hiyo kuna amri, lakini pia kuna na makatazo yaliyokuja kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo anatujaribu ni nani atakuwa yuko tayari kuwa mtiifu wa amri aliyopewa na nani atakuwa yuko tayari kuwa mtiifu kwa kuacha kile alichokuwa amefanya nini, alichokuwa amekatazwa. Lakini pia na mitihani mingine ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anayotujalia, mitihani ya kimaisha. Namna gani mtu atasubiri katika mtihani ule ambao utakaomfika kwa kufiwa, kwa kuondokewa, kwa hivi na hivi, namna gani mwanadamu huyu ataweza kuwa kustahamili. Kwa hiyo nabtalihi, ili tupate kumjaribu na ili kumwezesha aweze kufaulu katika mtihani huo, fajaalnahu samian basira, tukampa nyenzo sasa za kuzitumia zitakazomwezesha mwanadamu huyu akizitumia nyenzo hizo basi kuwa ni mtiifu kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala. Fajaalnahu samia, tukampa yeye usikivu, bisababi iradatina ibtilaahu, kwa sababu ya kutaka kumjaribu, basi jaalnahu samian basira, tukampa njia za kuweza kusikia, wasaili lidraki, njia za kuweza kufahamu mambo, na kuyaelewa mambo. Allati biwasitiha yasma'u alhaq, ataweza kuisikia haki, wa yubsiruhu, na kuiona haki na kuielewa na kuifahamu ile haki. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu atakuwa anazo nyenzo za kusikia, za kuona, za kufahamu, za kuielewa haki, basi atakapoacha kutekeleza ndipo tutakapojua kwamba huyu ameacha kwa jeuri. Walaqad dhara'na li jahannama kathiran min aljinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha walahum a'yunun la yubsiruna biha walahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'am bal hum adallu. Allah subhanahu wa ta'ala anatuwekea wazi kabisa katika aya hii, katika Suratul An'am, katika Suratu Al-A'raf, walaqad dhara'na li jahannam, tumeuandaa tumeutengeneza moto wa jahannama, likathiri min aljinni wal insi, kwa sababu ya wanadamu na majini walio wengi kabisa. Kwa sababu gani? Lahum qulubun la, tumewapa ufahamu, utambuzi, tumewapa nyenzo za kuweza kufahamu mambo, lakini la yafqahuna biha, tumewapa nyoyo za kuzingatia na kutafakari, za kuweza kuyaelewa mambo, lakini la yafqahuna biha, hawatumii sawasawa moyo wao, nyoyo zao hawazitumii sawasawa, wakaja kuelewa, wakafahamu, wakatekeleza wanayotakiwa kutekeleza. Lahum qulubun la yafqahuna biha. Na hata Mtume sallallahu alayhi wasallam akaibiza akasema, inna fil jasadi mudgha, katika mwili wa mwanadamu kuna pande la nyama, idha salahat, likikaa sawa pande hilo la nyama, salaha aljasadu kullu, mwili wake wote unakuwa umefanya nini? Umekaa sawa. Wa idha fasada, na mwili na pande hilo likiharibika, fasada aljasadu kullu, mwili mzima unaharibika. Ala wa hiya alqalb, pande hilo la nyama ambalo likikaa sawa mwili unatulia, na likiharibika mwili au alqalbu ni moyo tu. Moyo ndio ambayo watu wanatakiwa wautumie vizuri. Ndio maana tunasema sema na moyo wako. Hata wanadamu tunaambizana bana, sema na moyo wako bana. Tatizo nyoyo zetu hazitulii. Kwa hiyo utakuta Qur'ani ndio maana inafahamisha kwa kiasi kubwa kushughulika na moyo ili utengenezwe ukae katika hali ya sawasawa. Inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbun au alqasama wa huwa shahid. Katika aya tunayoeleza haya, Allah anaeleza katika Suratu Qaf, inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbu, ni ukumbusho tosha kabisa. Lakini kwa nani? Liman kana lahu qalb, kwa yule ambaye mwenye moyo safi, moyo uliokuwa salimika, umesalimika. Illa man atallaha biqalbin salimi, moyo uliokuja kwa Allah subhanahu wa ta'ala usalimika na machafu na maovu na kila aina ya vurugu. Kwa hiyo inna fi dhalika la dhikra liman kana lahu qalbu, kwa yule ambaye anao moyo ulio safi, ulio tayari kupokea miongozo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, au alkasama, au ametega sikio kusikiliza miongozo na maelekezo ya Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa shahidu, akiwepo hadhiri kabisa. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ametupa nyenzo hizi, faja'alnahu samian basira, kama anavyosema katika Al-A'rafi, tumempa ufahamu, moyo wa kuweza kufahamu. Wala hum adhanu, na tumewapa masikio ambayo masikio wanatakiwa wasikie, lakini la yasmauna biha, kwa masikio hayo maskini ya Mungu hawasikii, hawatumii kusikia, kuisikiliza haki na wakaifuata na kuelewa na kufanyia kazi. Wala hum ayunun la yubsiruna biha, na wana macho ya kuweza kuona haki na kutambua ukweli wa Allah subhanahu wa ta'ala, lakini la yubsiruna biha, hawatumii viungo vyao hivyo kuweza kuiona haki. Kwa hiyo kwa sababu hiyo hivi viungo Allah subhanahu wa ta'ala alivyotupa hatuvitumii sawa sawa. Allah anasema dharaana jahannam, tumemwandaa kad dharaana aljahannama kathiran min aljinni wal insi. Kwa sababu hiyo ametupa nyenzo, viungo vya kuvitumia Allah subhanahu wa ta'ala ametupa vya kuweza kuiona haki, kuijua haki, kuisikia haki, ili tuweze kusimama katika mstari wa sawasawa. Lakini unapokuwa hutumii viungo hivi katika mstari wa sawasawa, maana yake tunakuwa tumefeli. Kwa hiyo ndo Allah anasema faja'alnahu samian basira, tukampa viungo vya kuweza, nyenzo za kuweza yeye kuweza kuona, kuijua na kuifahamu haki kwa kutumia nyenzo hizo. Tumempa mwanadamu, tunazo nyenzo hizo.
Na kwa sababu ya nyenzo hizi tunazo, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuja kutuuliza kwamba tumepewa hizi nyenzo, tumepewa haya, lakini kwa nini hatukutumia? Na ndio maana siku ile ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala atakapokuja kuwafufua watu waliokwenda kinyume za kuzitumia vizuri hizi nyenzo, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wanahshuruhu yawmal qiyamati ama, tutamfufua akiwa yeye mlemavu wa macho haoni. Na mwanadamu atalalamika, kwa nini lima hashartani ama, kwa nini umenifufua mimi nisione? Wakad kuntu basira, na nilikuwa mimi na macho naona kabisa, leo kwa nini nisione? Sasa ataambiwa kadhalika atatika ayatuna fanasita, kwa sababu hii tulikupa aya zetu, tulikuteremshia muongozo ili uzingatie, utafakari, lakini ukazipuuza. Basi wakadhalika alyawma tu, na wewe unapuuzwa leo, utapuuzwa wewe leo, tutakupuuza leo kwa sababu hukutumia sawasawa viungo vyako ambavyo Allah Subhanahu wa Ta'ala amekupa ili uweze kuona. Kwa hiyo Allah anatueleza haya macho haya, haya masikio haya, hizi nyoyo alizotupa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunatakiwa tuzitumie vizuri ili tuweze kufanikiwa. Vinginevyo tusivyotumia hivi tutashindwa. Maana yake nini? Kwa kupewa macho, kwa kupewa masikio, kwa kupewa hivi, kwa kupewa hivi, maana yake tunatakiwa tuwe na uwezo wa kutambua haki, tuwe tuna uwezo wa kuiona haki, tuwe tuna uwezo wa kuisimamia na kuitekeleza haki. Lakini kinyume chake inakuwa basi ni mtihani. Faja'alnahu samian basira. Kwa hiyo tumempa usikivu, tumempa uone wa kuweza kuona ili aweze kutumia viungo hivyo, aweze kufaulu mtihani ambao tulikuwa tumefanya nini, tumemwekea mwanadamu, eh? Faja'alnahu samian basira. Na kwa sababu hiyo basi, inna hadainahu sabil, tumemuongoza. Inna hadainahu sabil, tumemuongoza, tumempelekea muongozo. Kwa hiyo tumempelekea, tumempa macho, tumempa usikivu, tumemhivi, lakini zaidi ya yote tumempelekea muongozo ambao sasa kwa kutumia macho yake, kwa kutumia masikio yake, kwa kutumia hivi, anatakiwa aongozeke, afundishike mwanadamu huyu. Inna hadainahu sabila, hakika sisi tumemuongoza njia ya kupita. Ukitaka kufanikiwa upite hivi, upite hivi. Sasa kwa kuwa tumeshamuongoza katika njia hiyo, bifadlina wa ihsanana, kwa fadhila zetu na ihsani zetu, kad arshadana al-insana, tumemuongoza mwanadamu ila ma yuwasiluhu ila tariqi alhaqi wassawabi, yatakayomfikisha katika njia ya haki na njia ya sawasawa. Wa arshadnahu, na tukamuongoza ma yasaadahu, yale yatakayomfanya yeye awe mwema. Ala irsali rusuli, kwa kupeleka mitume, lakini pia tukapeleka wanuzuli lkutubi, kuteremsha vitabu. Kwa sisi tumeletewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, tumeteremshiwa kitabu cha Qur'ani. Wa bitazwidi, na kwa kumpa bila akili, akili ambayo itakayomwezesha kufikiri, watadabburi, na kuzingatia, fi ayatina, katika aya zetu, addalalatu, zenye kujulisha, ala wahdaniyatina wa qudratina, yenye kujulisha uwezo wake Allah subhanahu wa ta'ala na upekee wake Allah subhanahu wa ta'ala. Ameteremsha, ametupa muongozo, inna hadainahu sabil, hakika ya sisi kisha tukampa muongozo wa kuongozeka katika njia ya sawa sawa. Sasa baada ya kumpa hiyo njia, tukamwambia hii ndio njia ya mafanikio. Katika hizo njia, maanake tukampa na njia mbadala. Ukitopita njia hii ya mafanikio, maanake utapita njia ya nini? Ya kuharibikiwa. Imma shakira. Kwa hiyo sasa chaguo linabakia kwako mwanadamu, imma shakira, ima utakuwa mtiifu, wa imma kafura, ima utakuwa mkaidi. Shakiran, ima mwanadamu atakuwa mtiifu kwa kutekeleza amri za Allah subhanahu wa ta'ala, njia ya haki ameshaijua na miongozo imeteremka. Kwa hiyo imma shakira, ima yeye atakuwa mwenye kushukuru kwa maana ya kuwa mtiifu, wa imma kafura, ima akipuuza, in a'rada anha, akipuuza kupita njia tuliyomuongoza akupita, basi kafura, atakuwa ni mwenye kukufuru, mwenye kuikaidi njia ambayo tuliyokuwa tumemuongoza. Kwa hiyo aya hii inatufahamisha na inatuelekeza, na wanachuoni wanasema walmaksudu min alayati alkarima qaflu lbabi, ni kufunga mlango, amama alladhina yafsukuna an amri rabbihim, ambayo watu wengi tunatumia mlango huo.
Kwa hiyo aya hii imeshafunga mlango huu uliofungwa amama alladhina yafsukuna, ambao wanaokuwa wakaidi, watu waovu, an amri rabbihim, na maelekezo ya Mola wao, wayartakibuna ma yartakibu, na wakayafanya yale wanayoyafanya kinyume na muongozo wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Yartakibuna ma martakabu min as-sayyiati, katika mabaya wanayoyafanya. Thumma baada dhalika, kisha baada ya kuyafanya hayo mabaya, ya'laquna af'alahum ala hadhi qada'illah, wanavitundikia vitendo vyao hivyo walivyovifanya juu ya hukumu. Sema ah, Mungu bwana ndo kapanga bwana, kama Mungu asingepanga mimi nisingefanyaje? Aya inafunga mlango, mlango huo ushafungwa kwenye aya hii, inna hadainahu sabil imma shakira wa imma kafura. Kuja kuleta hoja, aya hii itatukamata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana kule kwenye Suratul Nisa Allah subhanahu wa ta'ala anasema waqalu lima ta'iduna qauman, katika Suratul A'raf, qauman illahu muhlikuhum, kwa nini mnawaonya, mnahangaika na watu ambao Allah akitaka si atawaadhibu, kwa nini muhangaike nao wao si wakaidi? Sema maadhiratan. Allah akajibu hoja kwamba maadhiratan, yanatolewa miongozo na maonyo na ili mtu asije kuwa na udhuru mbele ya nani? Mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Katika Suratul Nisa unasema tumewateremsha mitume li alla yakuna linnasi hujjatun ba'da ar-rusul, watu wasije kuwa na hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kuwa ameshaletewa nini? Manake Allah anajua innal insana akthara shay'in jadala, mwanadamu ni mwingi wa hoja mno, aishiwi, ikijibiwa hoja hii anaibua hii, ikijibiwa hii anaibua hii. Kwa hiyo aya kafala albabu, imeshafunga mlango ambao tunaoutegemea wengi wetu kuja kuutumia bifiski an amri llahi, kwa kufanya ukaidi juu ya amri za Allah subhanahu wa ta'ala, alafu tukaja kutumia mlango kwamba haya tumeyafanya bikadhaihi wa kudratihi, kwa mipango yake na hukumu zake alizozipanga Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aya imeshafunga mlango, na ndio maana Saidina Umar radhiallahu anhu alipokuja ule mwizi akamwambia, ya amirul mu'minin, amirul mu'minin, unataka unikate mkono mimi kwa kadhaa aliyoipanga Allah subhanahu, mimi singekuiba hapa kama Mungu asingepanga. Sema naam, huu mkono nakukata kwa kadhaa ya Allah subhanahu. Angepanga Allah nisikukate mkono na wewe nisingefanyaje? Kwa sababu kwa hiyo aya kafala albabu, mashaikhi wanasema aya imetufungia mlango alladhina yafsukuna. Kwa hiyo watu tusitengeneze uchochoro kwa kufanya mambo mabaya, alafu tukasema bwana tumepangiwa, bwana hapa, bwana ndo keshapanga, asingepanga. Allah ametupa mwongozo, inna hadainahu sabila imma shakir, achague mwenyewe mtu, imma shakiran wa imma. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kueleza sasa mafikio ya makundi haya mawili, makundi haya mawili, inna atadna lilkafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Kwa hiyo anaanza kueleza makundi yako mawili kwa mwanadamu baada ya kupewa muongozo, kupewa nyenzo, kupewa akili, kupewa kila kitu, anaachiwa mwanadamu achague mwenyewe, imma shakiran wa imma kafura, imma awe mtiifu au awe mkaidi. Sasa Allah anakuja kueleza mafikio ya kuwa mkaidi, nini mafikio yake, na mafikio ya kuwa mtiifu nini mafikio yake. Kwa hiyo tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala tujalie mimi na wewe tuwe watiifu ili tuweze kupata yale ambayo aliyoandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa waja wake wema. Na insha Allah kwa leo tusimamie hapa, tutakuja kuendelea wiki ijayo biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salam.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Subhanaka Allahumma bihamdik nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Alhamdulillah.
Shauri kidogo.
Naam.